Na mtazamaji, hujambo popote ulipo, karibu katika awamu hii ya Kiswahili ambapo kwa sasa tunakuletea matangazo ya Sema na Citizen kuanzia wakati huu hadi pale itakapotimu saa 7 kamili ambapo utakuwa umewadia wakati wa kukupasha taarifa kuu. Na kama kawaida ndani ya Sema na Citizen tunakuwa tukiangazia masala mbalimbali ambayo yanajiri kwa wakati huu, na kama unavyoona kwenye runinga hapa ni kwamba kuna mkutano wa wadau wa uchumi ambao unaendelea kwa sasa katika hoteli moja hapa jijini Nairobi. Muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunaelekea katika hoteli hiyo kuweza kusikiza ni yapi ambayo yanajiri. Wanahabari wetu pia upande ule mwingine wako tayari kabisa kukupasha mengi tu ambayo yanaendelea hii leo kufungamana na matayarisho ya mtihani wa KCPE. Na kama unavyomwona hapo mwanahabari wetu Makori Ongechi yuko tayari atupashe ni yapi ambayo yanajiri, ikizingatiwa kwamba hii leo shughuli za maandalizi ya mwisho mwisho zinaendelea katika shule mbalimbali, wanafunzi ama watahiniwa wakijitayarisha kwa mtihani huo ambao unastahili kuanza hapo kesho. Makori, pengine utueleze ni shule gani hiyo ambapo ulipo kwa sasa na ni kipi ambacho kinaendelea?
So Dr. Mwanamisi, kama ambavyo unasema ni siku ya mwisho kabisa kabla ya mitihani ya kitaifa ya KCPE kung'oa nanga rasmi hapo kesho, na kwa sasa nipo katika shule ya msingi ya St George's hapa eneo la Kilimani, ambapo pia muda mfupi uliopita tumeona waalimu pamoja na wanafunzi wale ambao ni wasimamizi wa mitihani hiyo mwaka huu wakifahamiana kwanza, ambapo mwalimu mkuu ambaye ni msimamizi wa kipindi kizima cha mitihani hii ameweza kuwahusisha ama kuwajulisha wanafunzi 146 ambao ndio wanafanya mitihani hiyo ya KCPE katika shule hii ya St George's, kwa wale wasimamizi wa mitihani hiyo ambao wanafahamika kwa kimombo kama invigilators na supervisors. Kwa hivyo ni swala ambalo linafanyika katika pande tofauti nchini, hii ikiwa ni siku ya majaribio, wakati ambapo wanafunzi hao wanaweza kuelezewa vipi ambavyo wanatakikana kujiendesha hapo kesho katika mitihani hiyo ambayo inang'oa nanga hapo kesho na kuendelea katika kipindi cha siku tatu hadi hapo siku ya Alhamisi. Kwa pakubwa, Mwanahamisi, ni kwamba hii leo katika siku hii ya majaribio ni kwamba wanafunzi watatayarishwa, wataambiwa kwamba labda wavae vipi, watahitajika kufika darasani na nini, ili kuhakikisha kwamba pia kulinda mitihani hiyo imeweza kufanyika katika njia iliyo safi. Kwa hivyo kwa sasa wameelekea katika madarasa yao tofauti, na kama ambavyo nimekuashiria hapa katika shule ya St George's kuna zaidi ya wanafunzi 140 ambao watafanya mitihani hiyo, na kimya ambacho tunakishuhudia katika shule hii pakubwa ni kwamba wanafunzi hao wanajiandaa, madarasa yakiwa yametulia kabisa, wengi sasa labda wakijaribu kujitayarisha. Kumbuka hapo kesho wataanza mitihani yao na somo la hisabati ambayo itafanyika mapema asubuhi, kabla yao tena kuandika yale Kiingereza na kisha kuandika ile insha ya Kimombo. Kwa hivyo ni kimya ambacho kimesheheni katika shule hii sawa na shule nyingine nchini, wanafunzi wakijaribu kujiandaa pamoja na kujitayarisha. Tayari wale wasimamizi wameingia katika madarasa yao, na Mwanahamisi, muda mfupi kutoka sasa tutaingia katika madarasa hiyo ili tuweze kukupa labda taswira halisi ya jinsi ambavyo ilivyo katika madarasa tofauti ambayo wanafunzi hao watakalia wakiandika awamu hii muhimu katika maisha yao. Kwa hivyo kwa sasa ni kwamba hali ni tulivu, wanafunzi katika madarasa matatu ambayo yanahusika hapa katika shule hii wanajitayarisha tu kushiriki mitihani hiyo, pia wakijaribu kufahamiana na wale wasimamizi wa mitihani hiyo, basi kabla ya kuenda tena kudurusu ili hapo kesho waweze kuandika majibu ya mitihani ambao wanaianza rasmi. Mwanahamisi, tutaingia katika madarasa yao kama nimekuambia hapo baadaye, kukupa taswira ambayo inaendelea ndani.
Na asante sana Makori, bila shaka tutaungana nawe baadaye utakapokuwa tayari utujuze ni yapi ambayo yatakuwa yanaendelea ndani ya madarasa hayo.